Kwanza kutoka 22 hadi kutoka mstari wa kwanza hadi wa tano. Na nitasoma. Ndipo Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu, na hii ndiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akamwamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli. Akaweka wasihi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Bwana. Daudi akaweka akiba tele ya chuma kwa misumari ya tarabe za milango na kwa mafungo, na ya shada akiba tele isiyo ya uzani, na mierezi isiyo na idadi, na kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali na mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayoijenga Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akawekea akiba tele kabla ya Jaffa. 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 7. Atasoma. Namshukuru Mungu nimwabuduye na kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha. Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kukuweka mkono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali nguvu na upendo na moyo wa kiasi.
Tunashukuru Mungu kwa wakati kama huu na kwa kibali cha uhai. Today being on 16th, tarehe 16 mwezi 8 mwaka wa 2020, tunaenda kusikiza kuhusu inasema legacy in God's service ama urithi wa imani. Na kuna Kiyahudi hapo, wewe unakielewa vizuri. Yesu asifiwe. Ya, tunaenda kuzungumzia urithi wa imani, legacy in God's service. Maana ya neno legacy, it's like just a gifting, na inaongelelea kuishi kwa zamani ama kukumbuka mambo ya zamani, kuishi kwa sasa ilhali unapangia mambo yajayo. Yesu asifiwe. Najua ya kwamba you have been hearing ama tumekuwa tukisikia ya kwamba somebody left a legacy. Praise God. Unasikia kwamba Mzee Jomo Kenyatta aliwacha, yes, he lived and he left a legacy. And we thank God for that. Jinsi venye tumesikia masomo yetu hapo, somo la kutuongoza likasema ya kwamba na yule ambaye hataweza kuimudu familia ama kuwapatia vipaji, yeye hata naye ameweza kuikana imani, na yule ni mbaya zaidi hata kushinda yule ambaye hajaokoka. Praise God. Yesu asifiwe sana. Sasa sisi kama kanisa tunafundishwa ya kwamba there is a way, ama kuna njia ambayo inastahili tuishi. Mimi kama Job ama wewe kama mzazi, Kuna vile ambavyo inavyostahili tukawaweke hawa vijana wetu, hawa watoto wetu, na kwa hakika tutaweza kubarikiwa. Wakati unapo venye tumesomewa in First Chronicles ama Mambo ya Nyakati 22 1 hadi 5, hapa tunaona ya kwamba ilikuwa ni wakati Daudi alikuwa amefikiria kuijenga nyumba ya Mungu. Yesu asifiwe. Na wakati unaposoma kwa Kizungu, Biblia itakwambia kwamba the house was to be famous and glorious. Yesu asifiwe. The house was to be famous, yani nyumba ikajulikane na ikampendeze watu wote. Na Daudi alikuwa ameambiwa na Mungu ya kwamba yeye hangeweza kujenga hiyo nyumba, ili hali mtoto wake ndiye atakayejenga hiyo nyumba. Na ndiposa kwa maisha yake Daudi akaweza kukaa na akatafakari ya kwamba ndio inastahili nijenge nyumba ya Mungu, nikamjengee Mungu nyumba. Na akawakusanya wale wageni ambao walikuwa katika nchi ya Israeli. Praise God. Unapoona ya kwamba walikuwa nchi ya Israeli, lakini akawakusanya wageni wale ambao hawakuwa Waisraeli, akawakusanya pamoja na akawapatia vipaji tofauti ili wakaweze kuleta kama ni miti, wakaleta kama ni mawe kwa kadri na uwezo ambao walikuwa na wao. Na akawakusanya misumari akaziweka tayari. Kumbuka hii ni imani. Yesu asifiwe. Na ndiposa unaposoma katika kitabu cha Yakobo utaambiwa ya kwamba imani bila matendo nayo imekufa. Yesu atukuzwe. Nami wakati unaposoma Biblia utakuja kugundua ya kwamba imani ni kuwa na uhakika kwa kile kitu ambacho haukioni. Praise God. Na ndiposa hapa tunafunzwa ya kwamba lazima tukaishi tukiwa tumejitayarisha. Kama tuko na vision kama kanisa, we have a vision to build a cathedral. So hiyo ni imani ambayo tuko nayo. Na hapa tunaona ya kwamba kuna ule urithi unaopeanwa. Yesu atukuzwe sana. Maana kuna wale ambao walianzisha hiyo vision ama walianzisha hayo maono, labda kwa uwezo wa Mungu hawako na sisi mahali hapa, lakini they pass on the mantle. Yaani wakasema ya kwamba endelezeni hii imani ili ikaweze kufanyika. Yesu asifiwe sana. Na ndiposa kama kanisa tunahimizwa ya kwamba lazima kuna ile imani ambayo lazima tukaweze kuirithi. Because wale Biblia inasema ya kwamba for the righteous shall live by faith. Yaani wale ambao ni watakatifu wataishi kwa imani. Na ndiposa siku ya leo tunakumbushwa ya kwamba wakati Daudi akatayarisha miti na akasema ya kwamba mtoto wangu Suleimani ni mchanga na bado haelewi maneno. Yesu atukuzwe sana. Na ndiposa tunakuja kuambiwa ya kwamba mtoto ukimfunza jambo akiwa mdogo itakuwa ni rahisi kukumbuka kushinda wakati ambapo amekuwa mkubwa. For example, mimi sasa nakumbuka 1 plus 1. Lakini maybe ukiniuliza ambayo nimesoma kwa college, most of them I don't remember. To be sincere, praise God. Na hii sasa tunaonyeshwa kwamba na akamtayarisha Suleimani, akamuita, akamtayarisha ili wakati atakapopumzika Suleimani ataendeleza ile imani ambayo Daudi alikuwa nayo. Sasa ni kuhimizwa ya kwamba sisi kama kanisa, sisi kama wazazi na wewe kama mwanarika, kuna wale ambao wanaishi kwa imani yako, na lazima hiyo imani you have to live in a generation. I say living in a generation. Praise God. Passing on ama kupeana hiyo imani ni kama kuishi maisha ya milele. Unajua ni wakati mwingi unaposoma Biblia unajiuliza, ndiyo tutakuwa na maisha ya milele ama Yesu tunaambiwa ya kwamba ametuokoa and you have eternal life. How are we living this eternal life? Tunaishi maisha ya milele vipi? Labda wengine ndio watasema ya kwamba mimi naishi maisha ya milele ama maisha ya milele itaanza immediately labda nikitoweka kwa mwili. Lakini Paulo anasema ya kwamba hapana. To be present in the body is for the benefit of us, but to be present with the Lord is the benefit of I. Praise God. Yaani kukua katika mwili ni Ni kama uungano ama ni kama faida, wacha niseme faida kwa PCEA. Lakini wakati ambapo nitatoweka nikaende kuishi kule mbinguni, Paulo anasema ya kwamba hiyo ni faida kwangu. Na ndiposa anasema ya kwamba nimepigana vita, nimeiweka imani na nimeimaliza safari yangu. Sasa tunakumbusha ya kwamba kwa hizo nyakati tukaweze kuwa na ule mwito to pass on our faith, urithi wa imani. Mimi kama Ayubu ama mimi kama Job, ni imani gani ambayo naweza nikairithi kutoka kwa Mr. Collins? Ni imani ipi ambayo nitaweza kuirithi kutoka kwa my brother Githu? Praise God. And that is why it is good to fellowship together, so that when you are discouraged, you will be encouraged by someone. Hallelujah. Unaposoma in 2 Timothy, katika Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 1, 3 to 7, wacha nikarudie kwa lugha ya Kimombo. I thank God whom I a pure conscience as my I remember you in my prayers night and day. Sasa Paulo ya kwamba nakukumbuka jinsi vile mababa zangu wa zamani walivyokuwa na hiyo imani. Na sasa unajiuliza Paulo anamaanisha nini? Ili hali he was a persecutor of Christians. What does he mean? Praise God. Maana anasema ya kwamba kwa wale my forefathers. Na tunaona vizuri ya kwamba Paulo alikuwa ni muuaji wa Wakristo, lakini baadaye akakuja akaokoka. Na hapa sasa anatuambia ya kwamba as my forefathers did. Yaani kuna ile imani ambayo alikuwa ameirithi kutoka kwa mababa zake wale wa zamani. Unaposoma Acts 22:3 utagundua ya kwamba kulikuwa na yule mwalimu wa sheria anaitwa Gamaliel, ambaye Paulo alikaa chini ya miguu yake na akafunzwa mambo ya imani. Na huyu mtu akakuwa mzuri sana wa kufuatilia sheria ya Mungu. Praise God, according to the Jews law. Akakuwa ni he was zealous about the gospel of God. Na ndiposa anasema ya kwamba kama vile baba zangu pia walikuwa zealous, I also inherited that zeal from them. And after I knew Christ, yani wakati ambapo nilikuja kugundua Kristo, nikakuja kugundua ya kwamba si ya kwamba ni kuua kanisa, bali ni kujenga kanisa. Sasa unakuja kugundua ya kwamba wakati Paulo alikuja akafika hapa, akasema ya kwamba anaambia mtoto wake wa kiroho Timotheo ya kwamba in my pure conscience as my forefathers did, I still remember you in my prayers. Sasa unakuja kugundua ya kwamba ndiyo kama tuko na imani ya kupeana kwa mtu mwingine, lazima we must have a dedicated spirit to pray for this man or to pray for these young ones. Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ya kwamba tunapata mwito ama tunapata kile kibali kama kanisa kuombea hata wale ambao bado wanatoka chini, hawa watoto wadogo, ili tukaweze kuwaombea, ili wakati watakapokuja kushikilia imani, kanisa halitaanguka bali litazidi kusimama imara. Na tunaona ya kwamba greatly desiring to see you, being mindful of your tears, that when I call to remember faith that is in which dwelt first in your grandmother Lois and your mother Eunice, and I am persuaded is also. Therefore, I remind you to stir up the gift of God, which you through the laying hands of hands. For God has not given us a spirit of fear, but of love and of sound mind. Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo ya kwamba na ile imani ambayo ilikuwa kwa shosho yako. Biblia inasema ya kwamba ile imani ambayo ilikuwa kwa bibi yako na ikakuja ikakuwa pia kwa mama yako, niko na uhakika ya kwamba pia iko ndani yako.
Haleluya. Na inaendelea ikisema ya kwamba basi ukaipatie moto ile kitu ama kile kibali ambacho Mungu amekupea kulingana na vile niliweza kukuwekelea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sasa inatuambia ya kwamba ndio kuna ile imani ambayo tutarithi, ama kuna ile imani ambayo labda mimi nitarithi ama nimerithi. Lakini sasa Paulo anamwambia ya kwamba but stir up, flame it up. Wewe ipatie moto. Sasa unakuja kugundua ya kwamba after tumerithi hiyo imani, bado tuko na kazi ya kufanya. Maana tumesema ya kwamba imani bila matendo imekufa. Sasa ni kwa mujibu wangu ama wajibu wangu kuipea hiyo imani moto ambayo nimeweza kuirithi. Sasa kama kanisa tuko na hicho kipaji ya kwamba ile imani ama kile kitu ambacho kiliweza kuanzishwa and the vision is still living, we ought to stir it up each and every day so that na kukuja kuona ya kwamba haya mambo yanakuja kutendeka. Training must be there in matters pertaining our faith. Hallelujah. Lazima kukuwe na ile training. Jinsi tunavyokuja kanisani, lazima kukuwe na ile mafundisho. Mafundisho. Unajua imani, kutembea kwa imani lazima tukaweze kufundishwa. Sasa hiyo mafundisho lazima ikatujenge kuishi kulingana na imani ambayo tumeweza kuirithi. Sasa siku ya leo tunaomba ya kwamba sisi kama wazazi, sisi kama vijana, kuna wale ambao wako nyuma yetu, wacha tukaishi kwa imani ili hata na wao wanapoona hii imani wakaweze kuifuata ama kuiga ule mwito. Yesu asifiwe sana. Wewe kama mama, wewe kama baba, kuna ile imani ambayo mimi ninapoona kama mtoto wako, ukatae ukubali, lazima nitairithi. Praise God. So as a church we are being encouraged ya kwamba tukaweze kuwa na imani thabiti and we pass on that faith to the young ones. We pass on that faith to the young ones. And my brothers and my sisters, wala ambao tuko katika hii safari, maana mimi niko sure mama hataendelea kuwa chair lady wa hii kanisa. Praise God. Maana tunaona ya kwamba miaka pia inasonga. You never know. Labda Mr. Muriithi Githu ni atakuwa chairperson in the next few years. Hallelujah. Hiyo inaitwa ya kwamba kupeana imani. Sasa tunaomba ya kwamba tukakuwe na hiyo zeal. Let us be ready to learn and to inherit the faith of the church. And I know everything shall be well with us. David ama Daudi prepared a mantle before he could hand it over to his son. Yaani aliweza kutayarisha hii imani kabla hajaipeana kwa Suleimani. Hii inamaanisha ya kwamba lazima tukajenge imani yetu, na ndiposa wakati we shall pass it on, wale pia nao wataweza kuimalizia. It will be easier for them. Maana you can unaweza imagine Daudi akakusanya misumari yote, mawe yote akaleta, na anamtayarishia mtoto ambaye ni mdogo Suleimani, ambaye bado hajajua sana mambo ya Mungu, lakini akamtayarishia, akasema ya kwamba hii itajengwa na mtoto wangu Suleimani. Na kwa uhakika ukiendelea kusoma Biblia utakuja kugundua kwamba Suleimani aliijenga nyumba ya Mungu ikakuwa ni ya kupendeza na kufurahisha watu wote. Yesu asifiwe sana. Hii inamaanisha kwamba wakati wewe ama wakati mimi nimeinherit a gift, I always say the success of a child, unless you surpass your parents, you are yet to be successful. Mimi kama kijana, unless I go beyond where my parents have reached, I'm still a failure. Yaani sisi kama vijana, Kama hatutaenda zaidi ya mbele ambapo wazazi wetu wamefika, sisi bado hatujafika. Sasa tunaambiwa kwa wakati tunaporithi hiyo imani, let us be zealous for it. Wacha tukakuwe na ule msisimuko wa kujenga hii imani mpaka mtu akikuja akasema ya kwamba hii ni PCEA niliyokuwa ninaona kitambo. Yaani mtu anashangaa, maana kuna vile vipaji ambavyo vimeweza kusisimuliwa. So that is what the Bible is trying to say, that after ama wakati tunapochukua hiyo imani tukakuwe serious nayo na tukaiendeleze mbele, na kwa uhakika Mungu ataweza kutukuzwa. Unless we learn to pass on the mantle of faith to generations. Unless we learn to pass on the mantle of faith to generations, kama hatutaweza kusoma ama kufundishwa, kujifunza kupeana vile vipaji ambavyo tumeweza kupewa na Mungu, ama ile imani ambayo mimi niko nayo, kama sitaweza kuipitiza kwa uzao wangu, be very sure you will not live eternally. Yesu asifiwe. Nitakuuliza hili swali tena. Unaposoma Biblia ujiulize, Yesu anaishi aje maisha ya milele? Maana yeye hangetupatia maisha ya milele kama yeye mwenyewe hana hayo maisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba he came so that those who believe in him, yani those who will inherit his faith, wale ambao wata inherit his faith, they will have eternal life just as him. Praise God. And you come to understand that indeed we are living in eternity, yet but in the body. Yaani tunaishi kwa umilele, lakini bado tuko katika ndani ya mwili. Yesu asifiwe sana. Maana wakati utakuja gundua ya kwamba ndiyo tutatoweka kimwili, lakini kiroho yale mambo ambayo uliweza kuyafanya, there is still a record. There will be still a record. So let us learn to pass on the mantle of faith from generation to generation, and I know that God will surely bless us. May God bless us now and forevermore. Simbarikiwe sana. Amen.